Natoa wito kwa ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu ambao mko hapa, muwe mnasoma, muwe mnafanya kazi zenu, tukumbuke nyumbani. Nataka niwaambie tu kwamba nyumbani kumenoga. Ukiwa hapa, hakikisheni kwamba nchi yetu inabaki kuwa na hadhi yake kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Someni, fanyeni biashara, fanyeni kazi zenu, lakini msisahau tija ya kazi hizo zirudi nyumbani. Kule kuko salama, miradi inaendelea, tunaratibu vizuri, tunawatembelea wazee wetu, dada zetu kule waliko, kwenda kusikiza shida zao. Tunataka mambo yaende, serikali ifanye kazi yake, kila loko ndani ya serikali aone kuwa serikali yake inafanya vizuri, na nadhani na nyinyi mnatamani kuona kila kitu kiende vizuri. Tukiwa hapa tumejifunza mengi, tumeyaweka tu kwenye benki yetu, acha tukayafanyie kazi. Nataka tuchanganye na mliojifunza na nyie, tuyaweke kwenye benki yetu, na sisi yale mazuri tuyachukue tukayafanyie kazi kwetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali mnafanya kazi nzuri sana na ningependa kutambua miongoni mwa kazi, ingawa mmefanya nyingi, lakini nitapenda niwapongeze kwa hizi ambazo zinatuhusu sisi moja kwa moja kama wanadiaspora. Ya kwanza ni washukuru sana kwa kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia baina ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Korea ya Kusini, ikiwemo kufungua ubalozi hapa Korea ya Kusini. Kwa kweli mmefanya jambo kubwa na tunaona miradi ya kimikakati ikiendelea na ile isiyokuwa ya kimikakati ni jambo la faraja, maana isingekuwa kuna na uhusiano mzuri wa kidiplomasia mambo haya yasingefanyika. Lakini cha pili ni wapongeze kwa kuendeleza ubia wa kiuchumi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini kuna ushirika wa kielimu katika mafunzo ya muda mrefu na mfupi, mfano KOICA, na serikali imeendelea pia kufungua mipaka kwa Watanzania wenye sifa kuja hapa Korea Kusini kwa kazi mbalimbali ikiwemo kazi na biashara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuzitambua kazi hizi na kuwapongeza sana kwa serikali hii ya awamu ya sita kwa kazi nzuri mnayoifanya.